Ndugu zangu wasanii, ndugu zangu wachekeshaji, ndugu zangu wa Tanzania ambao mmeanza kusemwa na dalali, mimi nawaomba radhi. Mimi Baba Levo nawaomba radhi kwa sababu najua haya maneno yote yanayosemwa ni kwa sababu tu Baba Levo amechukua fomu kwenye jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo mtasemwa sana, haitakuishia hapo, mtasemwa sana, lakini mimi nawaomba radhi na nawaahidi Mungu akijalia nitawanyoshea huyu mtu. Huyu mtu yeye ndiyo chawa kuliko sisi wote, yeye, na nina ushahidi wa kutosha. Mimi na yeye tumeshaenda kufanya uchawa kwa matajiri zaidi ya 13. Tunapewa hela kwa ajili ya kufanya mikutano, tunapewa hela kwa ajili ya kuweka mafuta kwenye magari, kwa ajili ya kufanya ziara, mimi na yeye. Na bora yetu hata sisi wengine tukifanya uchawa, unaomba hela kidogo, unafanya uchawa unapewa milioni 5, milioni 3, milioni 7. Yeye anaenda anafanya uchawa sehemu, tukishamaliza tukaongea, nimemaliza mimi nimeongea na yeye kaongea, alafu namsikiliza aseme dau analotaka tupewe, hela anazotaja. Mimi mwenyewe mpaka nataka kuingia chini ya meza ya tajiri. Sasa leo hii anakuja kuzungumzia uchawa, yeye ndo chawa, yeye ndo dalali, yeye. Na Chama cha Mapinduzi kilichofanya ni kuonyesha namna ambavyo kinalinda haki ya mwanachama. Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 13. Ndani ya wanachama milioni 13 kuna wanachama wa kila aina. Kuna walemavu, kuna wanamuziki, kuna watu wa movie, kuna waimba kwaya, kuna kila aina ya watu wako ndani ya Chama cha Mapinduzi kama wanachama halali. Na katiba ya Chama cha Mapinduzi inampa haki mwanachama yoyote ambaye ametimiza vigezo vya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuweza kugombea, kwenda kujaza fomu kugombea. Wanaoenda kuamua nani awe na nani asiwe ni wananchi. Sasa ningemwambia yeye, ndugu yangu dalali, yeye angeenda kwenye mikutano ya hadhara kuelezea namna ambavyo alipewa miaka 5 na chama chake kuongoza jimbo la Kigoma mjini, alifanya nini? Angeenda akifika Tabora nawaambia, mimi nilipewa Kigoma mjini miaka 5, nikafanya moja, nikafanya mbili, nikafanya tatu. Hakuna alichofanya. Na sio mchekeshaji wala sio mbulula kwamba hajasoma, amesoma na madigrii, ana masters. Alifanya nini alivyopewa nafasi kwenye jimbo la Kigoma mjini? Alifanya kitu gani? Na ndio maana ana haha. Sisi wengine tukienda kwenye jimbo tunaonyesha kwamba mlinipa udiwani, nilifanya 1, 2, 3, 4. Unatumia kama ushahidi. Sasa this time yeye anazunguka kila kona, anazungumzia mambo yanayoendelea kwenye chama kingine, anaacha chama chake. Chama cha Mapinduzi kimevuna zaidi ya bilioni 2.7 kwani watu kujaza fomu tu, bilioni 2.5 sijui. Muulizeni yeye chama chake kimevuna ngapi? Kama zinafika 900,000, 900,000 tu. Sasa unabaki unaanza kuzungumzia chama ambacho kinawatengeneza wanachama wake kuwa viongozi. Hapa kwako unazungumzia sana, ukitembea sehemu unazungumzia tutalinda kura, tutalinda kura, tutalinda kura. Nisikilizeni, Mungu angelijalia mimi na yeye tungesimama pale jimbo la Kigoma mjini, wala tusingetaka haya mambo ya kupiga kura za kudumkiza. Mimi na yeye tusimame kwenye uwanja mkubwa, tuwapange wapiga kura huko mbele, mimi na yeye tusimame mbele, alafu ipigwe filimbi kwamba wanaomtaka huyu wajipange mbele yake, wanaomtaka huyu wajipange mbele yake. Mimi na yeye wapiga kura wetu wajipange mbele yetu wanaotukubali, ili aone haki ya kura. Katika jimbo la Kigoma mjini, kila siku nazungumza, lile ni jimbo la watu ambao wamejikusanya kwa pamoja, ni wabishi na ni wajuaji na wanajua vitu. Wakikupa nafasi hujua wamekuheshimu. Ukiichezea nafasi huipati tena kirahisi, huipati.
Kigoma mjini akubali yeye, wapiga kura wetu wajipange mstari ili aone kwa macho yake, isiyo ni mambo ya kufumba kuweka kwenye sanduku. Hatoboi na hatoboi kwa sababu alipewa nafasi akashindwa kuifanyia kazi. Kizunguka huko utalaumu watu bure, lakini ulipewa nafasi. Na kama ukiendelea kuwasema wachekeshaji, kuwasema wanamuziki, kuwasema machawa, nitataja wale ambao tulikuwa tunaenda kuchukua hela wote, mimi na wewe. Tulipokuwa tunaenda kufanya uchawa, mimi na wewe tunachukua hela, tunaenda kununua mafuta, tunajaza mafuta kwenye magari, tunakwenda, ili wajue namna ambavyo ulikuwa ni chawa kuliko hawa ambao wanawasema. CCM oi!